Ufaransa imekabidhi kambi yake ya kijeshi kwa Chad huku ikiondoa wanajeshi wake katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati, ambapo serikali imesitisha makubaliano yake ya ulinzi na Paris kwa sababu ya kutokuwa na tija. Jeshi la Chad lilitangaza siku ya Alhamis kwamba vikosi vya Ufaransa viliondoka kwa magari kuelekea mji mkuu wa N'Djamena kufuatia kuondoka kwenye kambi ya Faya la Juu kaskazini mwa nchi hiyo. Kulingana na muhtasari wa habari kwenye tovuti ya urais wa Chad, ndege ya Antonov 124 iliondoka N'Djamena siku hiyo hiyo ikiwa na zaidi ya tani 70 za mizigo kuelekea Ufaransa. Kujiondoa huko pia kunatarajiwa kutoka katika kambi ya mji wa mashariki ya Abeche pamoja na mji mkuu. Mkuu wa jeshi la taifa hilo lisilo na bandari alisema katika taarifa iliyonukuliwa na kituo cha ndani cha Alwaida Info. Mkuu wa jeshi ataufahamisha umma juu ya kujitenga kwa siku zijazo kutoka kwa vituo vya Abeche na N'Djamena, alisema mkuu huyo. Takriban wanajeshi 30 waliwekwa katika eneo la Faya, aliripoti jenerali wa jeshi la Ufaransa, akiongeza kwamba makabidhiano hayo yatafuatwa na yale ya Abeche kisha N'Djamena katika wiki zijazo. Paris ilikuwa na wanajeshi wapatao 1,000 nchini Chad, ambayo ilikuwa mshirika wa mwisho wa jeshi la mkoloni katika ukanda wa Sahel baada ya Burkina Faso, Mali na Niger kuwafukuza wanajeshi wa Ufaransa kwa madai ya kushindwa kupambana na uasi mbaya wa wanajihadi katika eneo hilo. Mataifa hayo matatu ya Afrika Magharibi yametafuta ushirikiano mbadala ikiwa ni pamoja na kuunda uhusiano wa karibu wa kiusalama na Urusi. Mwezi Novemba, Chad ambayo pia ni koloni la zamani la Ufaransa lililopata uhuru wake mnamo mwaka wa 1960 lilifuata uongozi wa majirani zake wa Sahel na kusitisha makubaliano yake ya ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa. Mapema mwezi huu, Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby aliwaambia waandishi wa habari kwamba makubaliano hayo ambayo yalitaka kuimarisha uhusiano wa kiusalama kati ya nchi yake na Paris yamepitwa na wakati kabisa. Alisema mkataba huo hauakisi tena usalama, siasa za kijiografia na hali halisi ya kimkakati ya sasa ya Chad au matarajio halali ya serikali ya kujieleza kikamilifu kwa uhuru wa nchi. Siku ya Alhamis, serikali iliripoti kusisitiza dhamira yake ya kuimarisha uhuru wa kimkakati na uhuru wa Chad, huku ikidumisha upendeleo wa ushirikiano wa kimataifa unaozingatia kuheshimiana na maslahi ya usawa. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.habari24.co.tz ili kupata habari pamoja na makala mbalimbali ambazo zinapostiwa mle.